Anavutia huruma. Alijapunja ina muma shilingi 100 na ujeuri ujeuri, uwizi uwizi. Na leo atakula jeuri yake. Mimi simuonea hata huruma.
Oh, Kaziro, akiri, akiri. Afadhali numuna akiri walete chakula, umeleta hata hicho chakula kwa sababu nilikuwa nimelala hapa hivi. Yaani nilikuwa nikiota naota kina marehemu Mjengua, kina marehemu Majuto, kina marehemu Kanumba. Yaani naona watu marehemu marehemu tu kwenye usingizi Kaziro. Njaa inaniuma nu, afadhali. Ah.
Wewe. Hivi vitu havikuhusu.
Yo, muna nuonganyire na wewe unionepo huruma Kaziro. Yaani unaninyima hivi namba ni vya kumnyima mtu Kaziro. No, nishikiepo imani Kaziro, na mimi njaa inaniuma. Sasa umeleta riziki na bado tena unaninyima Kaziro. Nishikie imani. Sasa mimi nikikata roho kwa sababu ya kura, mtalelewa na nani humu ndani?
Babu, siwezi, sikupi chochote. Wewe si mwizi wewe, siku hizi umekuwa tapeli. Kale kwa muhindi kule unako beti.
Mna unipepo nu, unipepo hata kidogo. Unipepo Kaziro, unishikie imani na wewe unipepo kidogo.
Mjomba, ni juisi ya baridi. Balaa.
Yatapita. Yana mwisho. Ipo siku nitayas.
Shika.
Vimenikaa banu.
Kunywa maji.
Manya ntae, manya shuomuka, sijui niondoke nirudi nyumbani, haya mateso tu.
Yaani afia tambara. Vipi hapo? Unaonaje ukiendelea kuwa mjeuri? Yaani hapo unatakiwa ujifunze kwamba kuna watu na viatu. Sasa saa hizi mtafute kiduchu alipo akupe kula. Maana yule si ndio mtu wako, na saa hizi toka asubuhi hujamuona, umelala tu hapo unapigwa na jua.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba.
Mume wangu, na usafi tena?
Yeah, si unajua kusaidiana majukumu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nimeona nikusaidie kazi ndogo za hapa ndani.
Asa kufagia hata mimi sinaweza jamani.
Wewe mwenyewe umekataa mdada wa kazi. Sasa unategemea na hali yako hiyo, kazi zote hizi za hapa ndani utafanyaje? Lazima mimi nikusaidie. Ndio maana niko hapa nafagia fagia kidogo.
Lakini nyumba sio kubwa, ningeweza.
Usijali, mimi nitafagia, nitaosha vyombo, nitafua, nitapika. Kazi zote nitafanya mimi. Na hapa nataka twende jikoni ukanielekeze namna ya kuwasha jiko pale ili mradi niweze kupika.
Hmm?
Yeah.
Kwa hiyo leo napikiwa chakula na mpishi mpya.
Yes, ila kikiwa na chumvi ukiwa kibaya usiseme.
Wewe ndo furaha yangu, ndo mke wangu, ndo kipenzi cha moyo.
Hapa tuchezi hivi wala tuchezi vile. Sikia ganda, lete pochi hiyo. Lete viatu. Toa viatu babu. Vipi? Haya, ganduka. Tembea babu.
Mrembo wangu huyo, naona unaangalia TV.
Wanatudanganya tu pale.
Okay, sasa mimi nilikuwa nataka nitoke kidogo. Nitarudi baadaye.
Sawa. Ila babe, mimi nilikuwa na shida.
Niambie mama, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu ndio nitakupatia.
Mimi naongea kitu serious, wewe unaita masiara.
Aya, okay, niambie.
Babe, nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hilo ndo la kuniambia kwamba una shida? Hiyo si swala tu la wewe kutoka hapo kuingia chumbani kuchukua wallet yangu na kuchukua hiyo hela unayotaka. Basi, mbona simple tu. Kwa nini mpaka uniambie? Vitu vidogo sana hivyo kwangu.
Hapana, nisingeweza kuchukua bila kukuambia.
Okay, basi hilo limeisha. Tadam.
Asante.
Okay, basi mimi naenda.
Usichelewe kurudi.
Siwezi kuchelewa. Nitawahi mapema tu niko hapa.
Ukichelewa mtoto atakasirika kama hii nyumba.
Tena. Hello. Baba.
Kambia kuni kavuka.
Baba anatoka, eh? Atarudi baadaye kidogo. Sawa?
Sawa.
Usimsumbue mama sasa. Okay? Nimeshaongea naye, hawezi kusumbua tena.
Toka hapa, wahi kurudi.
Bye.
Bye.
Okay.
Wewe ndo furaha yangu, ndo mke wangu, ndo kipenzi cha moyo. Watoto ni baraka na Mungu akitaka tapewa. Still I love you my wife, yeah.
Oa Kiloba. Oa njoo mwanangu.
Mwanangu Chogo, upo? Oya, sijakuona kitambo.
Oa sikia kwanza ganda. Mbona uongei babu?
Sasa naongeaje wakati umenigandisha?
Ganduka.
Mimi nikajua labda Aisha Chogo shagapata bwana maskini ya Mungu. Uliolewa labda pengine mtaani sikuoni, mzee wa madiri umepotea. Leo nakuona ni kama nyota ya ajaa.
Oa babu sikia. Afu nishakwambia mimi sio demu. Mimi mwanaume. Hapa yenyewe na demu, afu mama tunaishi naye, si unajua?
Sasa Aisha Chogo kazi roho. Wewe kila siku utakuwa unajifanya mwanaume mpaka lini? Kuna vitu vingine Aisha Chogo vikubali nu. Ndio maisha.
Mimi nipo bobu. Sema nini? Kuna mzigo hapa.
Aisha Chogo ndio umekuja mtaani gari ushapiga. We baraka kidogo. Yaani sio kitoto kazi roho nikuendelao. Niambie hiyo ngoma inaendaje?
Nipe buku mwanangu nikuachie.
Buku. Aisha Chogo. Wewe na mzani. Sema hii kari kwa sababu mimi na mama mtoto saizi pale Aisha Chogo nishapata chombo kinaitwa Rora. Mwana Rora mwana Mfura. Lazima nimchukulie hiyo kitu. Na hii buku ndio ilikuwa imebaki kazi. Ila wewe chukua nipe muziki. Hii safi. Sasa Aisha Chogo, mimi acha tu niende. Lakini tutaendelea kuwasiliana Aisha Chogo. Mimi nipo mtaani, ukipata madiri usinisahau, nikumbuke kwenye utukufu wako kazi ronu.
Oa Kiloba.
Hey.
Ganda. Ganduka bobu.
Duli.
Naam, binti cheupe.
Duli, mimi kuna kitu nataka tuongee.
Sawa, niambie.
Unajua mimi sipendi tunavyoishi humu ndani. Ugomvi ugomvi, hatuelewani, tunakwazana kila muda.
Mimi sijagombana na wewe. Ila ni vitu vidogo vidogo tu tunashindwa kuelewana. Nipe kaifa.
Basi mimi ningeomba kuanzia leo tuwe marafiki.
Sawa, haina shida. Kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki. Lako langu, langu lako.
Shika hii.
Sasa pesa ya nini? Alafu sijafanya kazi yoyote ile.
Hii ni kwa ajili ya urafiki tu Duli. Yaani nikimaanisha kwamba Pasari hataki kujua chochote baina yangu mimi na yule kijana ulimuona pale.
Kwenye jambo hilo mimi sipo tayari hata kidogo. Sitaki pesa yako wala sitaki rushwa yako. Sijui tumeelewana. Ila ukitaka nikufichie siri yako, basi nige na mimi nionje. Maana wewe mjamzito ni wa moto.
Hivi Duli una shida gani? Eh? Upoje wewe? Mbona kila nikijaribu kutengeneza wewe kazi yako kuharibu tu?
Susa, kama utaki basi na mimi friji langu aligandishi. Kwa utaki usitaki nitalizungumza hili swala. Wewe si utaki kutoa uno? Basi.
Ah? Kwa mwanangu ulinichukulia mshamba. Mimi nitoka zangu huko macho macho kuja kukufuata baada ya kuona hapa unateseka. Nikakuchukua nikakurudisha Mboi. Lakini kwa sababu unanichukulia mimi mshamba umerudi hapa hapa. Hivyo unanichukuliaje mwanangu?
Lakini kakangu umekuja hata salamu.
Salamu hizi wichi? Salamu SK? Babu Tale au? Sikia we mshamba. Yaani kuanzia leo hii sasa nakupanga. Chochote kinachohusiana pale mjengo, pale Omboi hakikuhusu. Ukipata matatizo, ukipata majanga ni yako mshamba wa video.
Lakini kaka, sasa hivi sio kama mwanzo, sasa hivi wananijali vizuri tu na wananipenda.
Wewe unafagilia maisha hapa mtaani, unamfagilia sana ule mshamba wako, au sio? Sasa sikia mwanangu, mimi ndo nang'oa hivi. Maandazi wewe.
Nina dakika chache za kukusikiliza. Naomba uongee haraka na mambo mengi ya kufanya.
Pasa, asante sana kwa muda wako. Lakini pia kilichonileta hapa ni nilikuwa nataka nikwambie kuwa hivi unajua kuwa ule ujauzito wa Tunu sio wa kwako?
Unasemaje?
Haijalishi mangapi napitia, haijalishi mangapi nasikia, nilipo na wewe. I love you my wife, yeah, yeah.